Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu mtazamaji ndani ya Al Ibrah Online TV ambapo leo mambo yametaradadi kabisa katika mkoa wa Tabora, na utakwenda kuiona maulid ambayo ni tukufu pia ambayo imeandaliwa kwa uzuri na ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao lengo kubwa imekuwa ni kuandaa maulid ambayo tutakwenda kumsifu, kumtukuza na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama unavyojua mkoa wa Tabora ni mmoja kati ya mikoa ambayo imekuwa ikizalisha tumbaku, ikizalisha mchele, na wewe unaelewa kabisa kwamba lazima katika maulid tupate kile cha mtume tunasema wenyewe. Kwa hiyo karibu sana wewe mtazamaji ambaye sasa hivi unajiandaa kwa ajili ya kuja katika maulid ambayo iko katika mtaa Rufita mkoa wa Tabora, na wageni wameshaanza kufika wengi kutoka mikoa, wageni wameanza kufika wengi kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, na moja kati ya mikoa ambayo wageni wanaendelea kuingia ni pamoja na Mwanza, Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine. Kwa hiyo karibu sana tuweze kuungana kumsifu na kumtukuza mtume katika mtaa wa Rufita mkoa wa Tabora. Karibu sana, na mengi utayajua, mengi utafurahi kuyaona, na yako mambo mengi mazuri ambayo yameandaliwa katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Al Ibrah Online TV na mimi ni Safina Joel. Kama nilivyosema, niko na mwandaaji wa haya maulidi kwa mwaka huu 2021, na nimkaribishe tuweze kusikiliza mengi ambayo atatuambia na tuweze kujua maulidi na kitu gani hasa kwa mwaka huu 2021. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu sana.
Naam, nashukuru sana.
Kwanza uanze kwa kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ushaqu Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa jina Baraka Matola.
Sawa, wewe ni mwandaaji wa haya maulidi kwa mwaka huu 2021. Tuambie kitu gani kikubwa ambacho umekiandaa kwa mwaka huu 2021? Kwanza kwa kwanza.
Kitu kikubwa nimekiandaa kwa ajili ya watu wahudhurie na tushikamane sote kwa ajili ya kumjua na kumtangaza kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mtaa wa Rufita, na takriban hii ni maulidi ya tano kama sio ya sita. Tunayafanya haya kwa ajili ya kuinua na kutangaza hadhi ya Mtume Muhammad, lakini watu wajue thamani ya Mtume, kazi zake, naye ni wasila. Ukimfuata Mtume utakuwa umeongokewa na njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu kwa urahisi. Kwa tunayafanya haya watu waweze kujikita katika ucha Mungu kupitia wasila wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ni nzuri kwa sababu takriban huu ni mwaka wa sita kama sio wa tano, na tuna uzoefu wa kuandaa kwa sababu watu wahudhurie na wafurahie na wajue Mtume si kitu cha kuchezea. Ndio maana tunaifanyia thamani na matangazo tunayarusha kusudi muelewe thamani ya Mtume. Na mafikirio yangu na ninavyokusudia katika nafsi yangu, maulidi Mungu aiinue iweze kuwa maulidi ambayo itakuwa inahesabika katika Tanzania kama sio dunia. Kwa hiyo lengo ni kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo umezungumza kitu kizuri zaidi. Lengo kubwa ni kumtangaza, kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna changamoto yote ambayo utakuwa umekutana nayo kwa ajili ya kuandaa hii maulid. Manake ni maulid ambayo imeandaliwa mara baada ya kifo cha rais aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna changamoto yote ambayo umekutana nayo?
Changamoto katika matukio kama haya ya kidini yapo, kwanza kutokana na hali ya ukwasi na hali tulionayo kabla ya tukio la mheshimiwa aliyofariki aliyekufa Mheshimiwa Magufuli, hali imekuwa si njema. Kwa hiyo unapambana na changamoto ya kutafuta satwa au uwezo wa kuandaa jambo lenyewe. Kwa hiyo hali changamoto ni ule ugumu wa kuandaa jambo lenyewe, lakini ikhlas ni kule kuazimia kwamba hatuwezi kuacha kufanya isipokuwa tunafanya haya kwa ajili Mtume atangaze kwa namna yoyote, kwa kadri yote, kama itakuwa ni uchache au kikubwa Mungu alivyotuwezesha, basi tunaandaa katika mazingira. Lakini kubwa, changamoto hazikosi katika kuandaa maulidi kama hizi, na hatuache kwa sababu ya changamoto hizo, kwa sababu nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, inawezekana mtazamaji pia akawa anajiuliza ni ipi faida ya kufanya maulid ama kuhudhuria katika maulid.
Faida ya kuhudhuria katika maulidi, lengo kubwa kama nilivyosema mara ya kwanza, kumtangaza Mtume, lakini watu vile vile, Mtume ni ibada. Ukiwa karibu na Mtume ndio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ni hiyo, lakini mengi katika wanaofikia mauwanja au mawanja ya Mtume Muhammad wanapata na kuvishwa taji ya yale na barakati mbalimbali, kwa sababu wako katika uwanja matukufu mbalimbali, malaika wema na kila yalokuwa mema inadhihiri katika uwanja anaosifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi kwa hayo machache, kwa kumaliza tu kwa haraka haraka, waambie wanaokutazama kuhusiana na hii maulid ambayo umeiandaa siku ya leo.
Tunafanya haya katika mji huu wa Tabora, wana Tabora, tukiandaa na tukitafuta uwezekano wa kuyafanya kwa ufanisi, basi tupokeeni kwa mikono iliyokuwa salama. Tuyafanyi haya kwa ajili ya kujineemesha au kuinua matumbo yetu, la. Tunayafanya haya kwa ikhlas, kwa ajili ya kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwafanyia kwa ajili ya maslahi, hatupati maslahi yoyote, lakini tunafanya haya kwa ajili ya kutafuta baraka na kheri kwa kumpamba Mtume Muhammad ambaye ndiyo atakayekuwa mwombezi wa siku ya Kiyama, na yeye ndiyo mbora wa viumbe. Katika wabora wa viumbe hakuna kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunafanya haya kwa ajili ya kutafuta baraka mbalimbali na kutafuta wasila na kutafuta yale ambayo yanapotokana na Muhammad, kwa sababu mambo mengi kama mtakuwa mnayafahamu, hatutaki kuelezea, mnayafahamu na mnafahamu zaidi wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muda wa maulid ni kuanzia saa ngapi?
Muda wa maulid katika mazingira ya jiografia ya mji wetu wa Tabora yataanzia saa 3 na kuendelea mpaka atapokuwa yamkwisha.
Mashallah. Karibu sana mtazamaji Al Ibrah TV, na utaweza kujua mambo mengi zaidi ambayo yanatokea katika hii maulid, na kama tulivyosema awali, kazi yetu kubwa ni kuja kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtangaza na kuweza kujua ubora wake kati ya viumbe bora ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuwachagua. Baadaye tutaonana tena na kuendelea kupata taarifa zaidi na zaidi kupitia Al Ibrah Online TV.
Audio Jungle.